Tofauti kati ya gavana wa Isiolo Mohammed Kuti na seneta wa kaunti hiyo Fatuma Dullo zilidhihirika wakati wa kikao na maseneta hii leo. Tofauti hizo zilidhihirika zaidi wakati wa mazungumzo kuhusu mradi wa utoaji wa huduma za afya kwa wakazi wa Isiolo. Seneta Dullo alimsuta gavana huyo akilalamikia mpango wa kaunti hiyo kutoa kandarasi ya kusambaza huduma za afya iliyogharimu shilingi milioni 464 kwa mwaka bila kufuata sheria zilizopo. Gavana alikuwa mbele ya kamati ya uhasibu wa fedha za umma.
I'm guiding you.
It is, Mr.
Could you this order, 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 Governor.
Chairman, it is a pity that a very noble project is being blocked by a mother who really should see the
Order, order, order.
Point of order, Chair.
impact it
Chair, just allow
Point of order.
Governor,
me, please. I think it's important that we have a way forward.
Point of order. I disagree, Chair.
Chair.
So for him to say a mother who has kids does not care about health of Isiolo people, that is an abuse, and I will not accept it. Yeah?
Now let's.
What I did, I did what is required by law in terms of an oversight role.
Thank you. Thank you, Senator.
So he should not drag my name into that.
Thank you, Senator. We shall proceed as follows.